Moja ya kitu kinachotuleta hapa ni kutoa elimu kwa umma kama sheria ya kuanzisha EWURA, kipengele cha 6A cha sheria ya EWURA ndo kinatutaka tutoe elimu kwa umma. Kwa hiyo huwa tunatekeleza hilo, na tunashukuru katika maonesho haya watu waliotutembelea hapa ni zaidi ya 600 katika hizi wiki mbili tulizokuwa hapa. Na tunajueje kama ni zaidi ya 600? Thibitishia kupitia mifuko hii. Hii mifuko EWURA sio tulitengeneza kama zawadi tu. Hii mifuko ina namba ya simu ya bure, kwamba mtu popote alipo anaweza kupiga hii namba ya bure na akawasiliana na sisi. Kwa hiyo kila aliyetutembelea tulikuwa tunampa mifuko huu, na tulikuwa na mifuko zaidi ya 600, yote imeisha. Kwa hiyo kutokana na hilo tumejifunza kwamba Watanzania waliotutembelea hapa walikuwa ni zaidi ya 600 katika hizi wiki mbili. Mambo ambayo tumeona na wengine naona wanaendelea, tumekuja na watu wa IT ambao kama tunaona hapa, yeye ni mbobevu wa mitandao, masuala ya mitandao, anasajili watu wanaotaka leseni. Kwa hiyo kama hata nyumba yangu unakoona ni mifumo ya usajili. Kwa hiyo wale wanaotaka kusajili leseni, wale wanaotaka kusajili kampuni za kufanya biashara kwenye sekta ya gesi na mafuta wanakuja hapa, na wamekuja wengi, wamesajili kama mnavyoona, wengine wanaendelea wakati tukimalizia, sio mmoja, ni wawili wanaofanya hapa wakati tukio likiendelea. Kwa hiyo tumekuwa na mafanikio makubwa kwamba baadaye watu kutufuata tuliko wamekuja hapa. Na kwa nini tumefanya hivyo? Tumewaleta hawa Watanzania ni wengi, nchi ni kubwa. Sisi tuna ofisi kanda 6 sasa, lakini hizi kanda 6 bado hazitoshelezi. Kwa hiyo tukija huku, wanaokuja Dar es Salaam wanakuwa wanatatuliwa mambo yao hapa hapa, wanaondoka. Kwa hiyo mtu anakuja anasajili, anasubiri kupewa leseni. Kama alikuwa na malalamiko, tunampa process afanyeje aendelee. Kwa hiyo hicho ndicho tumekifanya na tumekuta kina cha faida, na tumelinganisha kwamba hivi karibuni EWURA ilimtafuta mkandarasi wa kufanya utafiti ili kujua ni kwa kiwango gani Watanzania wanaridhika na huduma zinazotolewa na EWURA. Na matokeo ya awali inaonyesha asilimia 80.4 ya Watanzania wanaridhika na huduma zinazotolewa. Na hata sisi tumejiridhisha sasa. Mimi kama mtaalamu wa mawasiliano nilikuwa nafanya uchambuzi kwa wale wanaokuja. Unakuta kile ambacho amekichukua yule mtafiti kutuletea ni hicho tulichokiona hapa, kwamba Watanzania wanaridhika na huduma zetu, ila changamoto wengi hawafikiwi. Kwa hiyo hicho tunaendelea kutoa elimu pale tunapofikia ili kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma iliyo bora na salama. Lakini jambo la mwisho ambalo linaweza kuwa na faida kwa Watanzania wote ni swala la sekta ya petroli, kwa maana ya gesi ya kupikia LPG. LPG ni gesi ambayo ni petroli. Sasa huku ni nini? Tunawaasa Watanzania kuwa makini pale mnaponunua mitungi ile ya kupikia, hakikisha ule mtungi unasoma, unapimwa kwenye kilo, kwenye mzani. Sasa wewe usisumbuke kwamba ndani mna gesi kilo ngapi. Pima ile wanaoita gross weight, uzito wa jumla. Kama mtungi umeandikwa kilo 29.9, ule mzani usome 29.9. Sisi wataalamu tutajua kwamba huu mtungi wa kilo 29 au 30 una kilo 15. Lakini wewe pima tu ile gross weight. Ukipima ile uzito wa ujumla utakuwa hujaibiwa gesi. Maana moja ya eneo ambalo kuna uchakachuaji mkubwa na hatutaficha wa Tanzania ni kwenye upande wa ujazaji wa gesi, kwamba wafanyabiashara wenzetu wanafanya kazi nzuri wale wholesalers, lakini kuna wengine huku tumekuwa tukiwakamata wanafanya kitu, wanapunguza mitungi, na ndio maana sisi kama EWURA tulipiga marufuku mitungi ile ya kilo 60, ile mikubwa kabisa, kwa kuwa ile ndio inatumika sana kwenye uchakachuzi. Ile mitungi inaruhusiwa kwenye taasisi tu au mahoteli makubwa, lakini mtu binafsi haruhusiwi mpaka kibali kutoka kwetu. Tunafanya hivi ili Watanzania hao wasiibiwe, maana wakiibiwa wanalalamikia EWURA. Unakuta mwingine anasema mtungi wangu nimenunua juzi tu umeisha, kumbe hakupima. Lakini kingine, tuache kutuma bodaboda. Wale wanaochakachua sana wanapenda sana bodaboda kwa kuwa Wewe utasema niletee mtungi kilo ngapi? Wa 50,000. Basi bodaboda inakuletea pale. Na hawa wanaochakachua mara nyingi wanaweza kuwa mpaka wame station bodaboda zao, kwamba kwa kuwa anakuwa na dispatch anapeleka tu, na wewe huko nyumbani unaletewa mtungi na bodaboda. Uwe makini.